Huu mwaka kwa kweli ni mwaka tofauti kutokana na janga la corona. Huwa tunakuaga na wageni wengi, lakini kutokana na changamoto za corona mwaka huu wageni hawakuweza kufika isipokuwa Pro Touch kutoka Kenya. Kwa hiyo ni furaha kuona timu nyingi kutoka Zanzibar, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Moshi, Kilimanjaro, Arusha ambao wamejitoa kuja kushiriki ya mashindano. Kwetu sisi inatupa faraja tukuona kwamba muongezeko wa watu, kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wanaona umuhimu wa mashindano na kuweza kushiriki. Kwa mwaka huu kuna timu kutoka Kenya, Pro Touch, ambao ndio pekee wamejitoa muhanga kuweza kuja kushiriki. Msimu huu tunafurahi maana tukiangalia mbele kuna wakala kweli wanakuja, kwa hiyo inamaanisha kwamba inawapa vijana fursa ya kuonyesha vipaji vyao na vile vile kuweza kuchaguliwa kwenye vilabu mbalimbali. Kitu kipi hapa tunaona kama tunavyosema kuna vilabu tofauti tofauti ambavyo vimekuja. Mwanzoni tu watu walisikia kuhusu habari za Pamba. Pamba wamekuja, Azam wapo, lakini vile vile KMC wanaleta mwakilishi kuja kutafuta vipaji, polisi wanaleta mwakilishi kutafuta vipaji. Kwa hiyo sisi kwetu tunafarijika maana malengo ya mashindano ni kuwapa vijana fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tumefanikisha kuweza kutengeneza forum ama platform ya vijana kucheza, na wanajua mwishoni wakifanya vizuri wanaweza nyota zao zikazaa matunda.
Kwa hivyo msimu huu unaona kwamba kwa timu za under 20 basi vikosi vingi vizuri vimekuja. Jumla ya timu 10 zimekuja na zimegaiwa makundi mawili, kila kundi lina timu 5. Kwa hivyo sisi tupo katika kundi A tukiwa tutacheza na Azam, tutacheza na Polisi Tanzania na leo tumeanza kucheza na Arusha Center. Kwa hivyo nafikiria kwamba mashindano yako vizuri, viwanja vimetayarishwa vizuri na viko proper. Waamuzi nao wanaonekana wamejitayarisha vizuri kuendesha mashindano, na safari hii inaonekana kwamba kuna watu wa mpira ambao wamekabidhiwa ili swala la kuendesha haya mashindano. Yaani watu kutoka kuna kwa FA ya Arusha ya wilaya na mkoa ndio wamekabidhiwa kuendesha mashindano. Kwa hivyo inaonekana kwamba msimu huu mashindano yatakuwa mazuri na yenye kuvutia. Kwanza chama cha mpira wenyewe cha Tanzania TFF, mkoa, wilaya, wafadhili mbalimbali, wafanyabiashara, makampuni na taasisi mbalimbali ambayo yapo hapa Tanzania yanahitaji kuwa support our Future au taasisi nyingine ambayo itaweza kuanzisha mashindano kama haya. Unajua Future wamejitolea na taasisi nyingi zinataka kufanya hili swala, lakini kwamba zina hofu kwamba watakosa support. Sasa kinachotakiwa ni kwamba tuwa support Future katika 100% ili kuwafanya mashindano yawe mazuri, ili na taasisi nyingine ziweze kufanya vizuri. Kinachohitajika ni kwamba vijana wapate nafasi ya kucheza mashindano. Yaani vijana wanakuwa trained sana tangu wadogo, lakini wanakosa kucheza haya mashindano. Sasa mfano kama sasa hivi ndio kuna shindano moja tu la Future. Zamani lilikuwa Rolling Stone, lakini kwa kukosa support limekufa. Sasa nahitaji kwamba taasisi ambazo zinajitolea kuandaa mashindano ya vijana ambao ndio mpira wenyewe huwa vijana, basi zipewe support. Tusifikirie kwamba timu zetu za Tanzania zitakuwa nzuri kama hatukufanya matayarisho mazuri kwa vijana.